Maneno ni mengi mitaani yanazungumzwa kuhusiana na Jonas Gerald Mkude kuondoka kambini klabu ya Young Africans, huku wengine wakisema kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu na hapa na pale, amerudia zile tabia ambazo pengine ilikuwa akizuiwa nazo kipindi yuko Simba Sports Club. So maneno ni mengi sana na kila mmoja na jambo lake, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna yake kuhusiana na sakata hili la Mkude. Na Mkude inaarifiwa kwamba kwa mujibu wa watu, kabla sijakuletea taarifa kamili kuhusiana na alichokisema mwenyewe msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, kwa mujibu wa watu wanadai kwamba Mkude ameanza tabia zile za zamani kama ambavyo niweza kutanguliza hapo awali. Wanadai kwamba anamuona kwenye kumbi za starehe na hicho ndio kinachopelekea mpaka asipate namba moja kwa moja kwenye klabu ya Young Africans. Wanadai ya kwamba amesimamishwa hapa na pale, maneno ni mengi sana. Sasa kwa mujibu wa Ali Kamwe, yeye anasema kwamba Mkude bado yupo Young Africans na Mkude hana hayo ambayo anazungumzwa dhidi yake kwa maana ya utovu wa nidhamu na kadhalika. Mkude amekuwa na mazoezi binafsi ambayo ametengewa na kocha Gamondi kwa ajili ya kujiweka fit. Anasema kwamba Mkude alikuwa hayuko fit na sio kuzingatia hakupata muda mwingi wa kutosha kucheza kipindi yupo Simba Sports Club. So kuja kwake Young Africans na kucheza mechi kadhaa ambazo kocha alimuona akaona hapana, jamaa anahitaji kupata fitness ya hali ya juu. Kwa hiyo ni kama amemwekea mazoezi binafsi na kocha wa fitness ili Mkude akae sawa, na pindi ambapo atakaporudi basi itakuwa ni Mkude ule ambao tumemzoea nungunungu. Kwa hiyo hayo ambayo yanazungumzwa mtaani ya kwamba Mkude amefanya utovu wa nidhamu na kadhalika, basi unapaswa usiamini. Ni kwa mujibu wa mwenyewe Ali Kamwe, anasema kwamba ametengewa tu mazoezi binafsi ili akae fiti. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikia pia.